Tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Yaani naona kama kuna sanduku la kura limejaa mpaka zinamwagika.
Unataka ufunge ndoa na Mwanne na Mariamu unamwachia nani? Yaani kitu pekee unachoweza ukakifanya mimi nikakuelewa ni kufunga ndoa na wadogo zangu wote wawili
Sababu ya kijiji, tunauana kijiji.
kwa wakati mmoja, tena siku hii hapo tutaelewana.
Sasa utapata kanisa gani la kufanya hivyo jamani?
Katafute misikiti, kanisa, sijui nini, hata kama ni ndoa sijui za kimila. Cha msingi nataka uwaoe wadogo zangu wote wawili kwa wakati huu. Siku ukilipata hilo jibu, njoo uniambie.
Shemeji, unajua mimi nimekuja hapa nipo serious.
Kwanza sikiliza, nimekumbuka kitu kimoja nilikuwa nimekisahau. Sio wewe ulimwambia Mwanne atoe mimba?
Na ameshafika tena huku.
Afu kirahisi rahisi tu nataka kumuoa Mwanne.
Sikiza shemeji nikwambie. Unajua hiyo issue.
Narudia tena, neno shemeji litoe.
Oh, Mungu wangu. Sawa. Naomba niseme kitu. Hiyo issue ya kutoa mimba mwanne sio kwangu mimi. Yaani mimi siwezi kufanya vile kwa sababu kile ni kiumbe changu. Hizo ni plani zilikuwa za ba mdogo. Ba mdogo ndo alikuwa anaona kwa sababu hii mimba ya mwanne ndio ilikuwa inamjazia shida ba mdogo, ilikuwa inaleta maneno mabaya hapa na yeye kwenye uchaguzi anakosa sifa. Kwa hiyo akanishauri huo upuuzi tu, lakini mimi siwezi kufanya hivyo shemeji.
Aha. Sasa nimekuelewa. Kumbe mambo yenu ya siasa siasa ndio yamewafanya mweke majaribio kwenye vizazi vya wadogo zangu. Sasa sikiliza nikwambie. Kitu pekee ninachotaka ukifanye wewe na kitakachofanya mimi na wewe tuelewane. Si ndio? Si unataka niwe shemeji yako? Unataka niwe shemeji yako? Swala ni moja. Funga ndoa na wadogo zangu wote wawili kwa siku moja. Hapo ugomvi wangu mimi na wewe umeisha.
Sasa sikiliza nikwambie. Kwa sasa hivi Mariamu hata hajulikani Mariamu yuko wapi.
Sitaki uniambie habari za Mariamu yuko wapi. Kafanye mchakato. Ukishapata majibu, njoo niambie mengine yatawezekana. Tofauti na hapo, sitaki kusikiliza habari zako wala maneno yako wala jambo lako lolote.
Kwa hiyo ikishindikana hilo,
Baba, sitaki kusikiliza lolote, nimeshakupa muafaka wa ninachokitaka mimi kama dada. Yaani naongea kama dada. Siongei kama mpumbavu. Tofauti na hiyo baba.
mimi nataka kunidhulumu haki yangu.
Njia iliyokuleta naomba urudie ile.
Na nidhulumu haki.
Kaka, naomba ondoka hapa. Unielewi? Majitu mengine sijui yameungwaje. Unakuja kuchafua familia za watu, hapo unakuja kirahisi rahisi, Mwanne mwanne mwanne. Unajua Mwanne ametokea wapi mpumbavu wewe?
Sasa kuna tatizo, hizi njia za vichochoroni, ukipita kwenye nyumba za watu nini sawa, utatusaidiaje hapo mwenyekiti?
Mm. Nyumba za watu zimefanya nini?
Kuna vichochoro alafu pale pale kuna na nyumba, tunatusaidiaje?
Mm.
Tunapita pitaje hapo?
Ah, kwa hiyo mnahitaji barabara au unamaanisha barabara?
Sasa sio swala.
Ah, hizo ni vitu ambazo ziko ndani ya uwezo. Endapo mimi kama mtanichagua na nitawawakilisha vyema, haya mambo mengine yote yatakuwa sawa. Lakini pia kitu ambacho ningependekeza mimi, kitu ambacho natamani niwafanye ambacho kitawafurahisha nyinyi kama vijana, natamani kufanya kitu kimoja, yaani nataka mtoe kwanza tofauti zenu, muwe kitu kimoja katika grupu moja ambalo mnaweza mkafanya kazi hii moja.
Sawa. Yeah. Yeah.
Maana najua nyinyi ni vijana, mikwaruzo ni mingi na nini hapa na pale. Nachokitaka tu muwe katika nafasi hiyo moja.
Moja.
Nadhani dada anaelewa. Wakina mama wanapata
Tunapata shida.
Wewe ni mama. Ah, samahani wamesema nitageuka nyoka. Wewe ni mama, wanasema wakina mama. Wewe ni mama.
Jamani, mbona ugomvi? Tupo na mheshimiwa hapa, inabidi tumsikilize, tusikilize anazungumza nini.
Vitu vyote nilivyoweza kuambia natamani vitimie. Ila kama kweli mtanichagua nikawa kiongozi wenu, na haidi nitakuwa kiongozi bora sana. Lakini nahitaji sana kampani yenu.
Mama, umepita na makofi ya kutosha.
Mwenyekiti, samahani kwa kurudisha nyuma. Pale umesema fursa za vijana, ila ulivyosema fursa hatujaelewa ni ka fursa gani yako ili tujue.
Fursa nazozisemea kwa sababu kuna baadhi ya asilimia zinatoka serikalini kuwasaidia vijana mtaani. Japokuwa nyie vijana mlioko mtaani hamjui namna ya kuzitumia fursa hizo. Kuna asilimia za vijana zinatoka serikalini, kuna asilimia za wakina mama. Kwa hiyo mimi natamani mnichague mimi niwe kijana wa kwanza kwenda huko serikalini nikawatetee fursa zenu ziwafikie.
Hebu hapo hapo kwenye hizo fursa asilimia ngapi?
Ni 4% ya vijana.
4% ya vijana.
ndio Vijana ana 4% serikalini.
Ah, kumbe
kuna fursa, kuna mikopo ya vijana, kuna vitu vingi nadhani hamvitambui kabisa. Na ndio maana anasema hivi, hichi ninachokisema hapa, kama mtanikubalia mimi niwe kiongozi wenu, haya yote yatafanyika.
Unajua
hapo mama, sasa nimekuelewa.
Ngoja
tunazungumza sana hapa. Na hichi kijiwe unajua ni cha nani lakini?
Cha kwako baba.
Sasa mimi ningependa, kuna mdada mmoja yuko hapa, ningependa niwe umsikilize kwa sababu na wao wana vikero vyao. Sisi hatuwezi kuvizungumza. Wao wanabaki manyumbani ila wanatoa kwao tu. Kwa hiyo nimejifikiria nikaona huyo dada ni vyema kama akizungumza.
Na mruhusu aseme.
Hebu yeye mwambie.
Ila jamani, unajua toka mwanzo hapa nimesikiliza, lakini bado mlikuwa mnapiga makelele, kwa hiyo nilikuwa nashindwa hata kuzungumza.
Niliwaambia hawa wengine tatizo ni nani?
Anaongea dada
na wewe.
Sema mama.
Mheshimiwa, sisi tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza sera zako. Tumeona kwamba una mambo mengi unaweza kutufanyia tukapata chochote cha kufanya, kama maji tunaweza tukatumia, kwa sababu maji hapa yamekuwa ni tatizo kubwa sana.
Hivi nini jamani, dada, hebu endelea.
Endelea, tunaongea na huyu.
Tunapata shida kubwa sana ya kuhitaji maji, tunaenda umbali mrefu. Nini jamani, simkae mtulie.
Wewe mwanangu,
Changamoto ndo kama hizi. Mheshimiwa, mimi nachokitaka, nachokuomba, kwa kuwa umesema kwamba unaweza ukatuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, naomba ufanye unachokisema, kwa sababu viongozi wengi wamekuja wanasema vitu vya kutushawishi, tunawaamini, alafu mwisho wa siku wanaishia kufanya vya kwao, sisi hawatuoni.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hapo umeongea.
Hamna mjomba, mbona mimi Nisha.
Ondoka.
Ai, kaka. Bas, bas.
Kaka.
Basi mjomba.
Basi msamehe.
Wewe ni mjomba wangu.
Tulia.
Wewe ni mjomba wangu.
Naomba utulie. Naomba unisikilize.
Mama tulia, mama tulia.
Nisikilize kwa makini, nisikilize.
Mama,
Wewe ndio umemharibu huyu mtoto. Umeshindwa kumlea. Huyu mtoto mkubwa. Ni mkubwa kabisa wa kusaidia.
Lakini kaka, msamehe tu kwa leo kakaangu, nakuomba. Msamehe. Ndio maana nikwambia.
Unasema? Unasema umefurahi anataka kuchoma nyumba.
Nilikuwa na test mitambo tu, mitambo imegoma. Mjomba, mjomba, wewe ni mjomba wangu. Mimi sina matatizo na wewe. Wala hata mimi mjomba.
Kaka, kaka nisikilize basi hata kidogo.
Na kuomba utulie dada.
Mama tulia.
Dada!
Mama.
Unajua huyu mtoto ni mkubwa, ana ndevu. Anafanya vitu vya kitoto.
Mama niangalie mara ya mwisho.
Umemlea kuanzia utoto, unamlea, unamdekeza dekeza. Ona faida anayotaka kufanya. Unaona? Nimsamehe nini? Msamehe nini? Naomba ingie ndani. Ingia ndani.
Lakini kaka, Naenda kakaangu kidogo tu kakaangu, nakuomba basi.
Ingia ndani.
Kaka, kaka nakuomba basi.
No wala kyo. Ololololo. Mama niangalie mara ya mwisho.
Mama kaka, kuna yeye msamaha jamani. Kakaangu nakuomba, kakaangu Majaliwa nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Mjomba, mjomba. Mjomba.
No.
Kakaangu nakuomba. Nakuomba kakaangu.
Lakini mjomba, sio msikilize dada yako.
Kaka nakuomba
Wewe kumbe hata sio msikilize. Huwezi kumsikiliza ndugu yako, mmetoka tumbo moja. Mimi utanisikiliza kwa basi. Mama, keep quiet. Hands up Mouse.
Dada. Ametaka kufanya nini hapa?
Najua kaka sana.
Mjomba, mjomba.
Hapa tutibu kakaangu. Tutafute njia nyingine.
Nabomoa.
Kakaangu.
Nabomoa.
Nakuomba.
Mjomba, mimi wewe ni mjomba wangu, nakuheshimu na kuhusudu. Na hakuna mjomba ambaye nampenda kama wewe.
Kidogo.
Kuna nini? Kuna nini hapa? Kaka vipi? Mbona hivi? Nini shida? Eti Mama Masudi.
Na huyu nani? Ni mvuta bangi mwenzao?
Hapana kakangu, huyu ni mtendaji na kuomba.
Tuna kazi nyingi za kufanya. Kuna vitu. Brother, nini shida?
Naomba msikilize vizuri. Hawa watoto wameharibika.
Shida nini? Shida nini?
Anataka achome nyumba.
Kwa nini?
Unamjua huyu?
Yo, kaka, unajua mimi ni nani?
Sijui wewe ni nani. Unamjua huyu?
Huyu ni Masudi, mtoto wa mama huyu.
Tabia zake unazijua?
Ni kijana hapa mtaani.
Ana tabia nzuri?
Mtiifu.
Ni mtiifu kama mama yake.
Tunaona za mjomba gani? Mwanzo ka wewe mjomba, kumbe hata kuangalia tabia.
Huyu ni mtendaji.
Sasa kama mtendaji njoo kiserikali. Sasa kama wewe ni mtendaji wa kijiji hiki, kwa nini hujui tabia za
Mfungue kamba. Mfungue kamba.
Nifungue.
Aise, mfungue kamba huyo.
Mfungue mwenyewe.
Mama Masudi, fungua kamba hapo.
Mjomba nifungue.
Fungua kamba hapo. Hii ni kosa kisheria. Huyu ni mwanadamu na sio mfugo.
Ndio.
Anafunguaje kamba?
Unajua kosa alilotaka kufanya?
Achana na kosa. Sawa? Ndio maana kuna ofisi za serikali ya mtaa na nyinyi ni familia, mnapaswa kuyazungumza, sio kumfanya hivi mtoto. Huyu ni mtoto.
Tena alikuwa ananitishia.
Mimi mtoto wangu lazima nimkanye.
Sasa ndio maana ya
Leta kidumu alichokuwa anataka umuonyeshe, anataka achome nyumba.
Sikilize,
Kidhibiti, kidhibiti.
Kwako. Hivi sio kukosa maana kuzuia makosa.
Kidhibiti.
Zungumza naye. Na ndio maana mwenye tabia mbovu wako polisi.
Unanielewa?
Wako jela. Kwa hiyo kama ameonekana na tabia mbovu, bora tumpeleke kwenye kituo cha polisi akafundishwe na sio kumfanya hivi. Je, umejifunza sehemu za kutosha ili mtoto awe vizuri?
Mwambie,
akiviria damu kwenye ubongo akafariki.
Tena na hizi zimevujia.
Ni mtoto, ni mtoto wa huyu mama.
Lazima nifanye kile ambacho nimekiahidi. Na ndio maana nasisitiza mimi sina rushwa na nahitaji kutenda haki peke yake. Kwa hiyo kile ninachokisema nina uhakika nacho.
Mimi mwenyekiti
nitawakilisha vyema vile nilivyoahidi.
Ngoja.
Haswa ni kwamba sisi wanawake, hebu angalieni vizuri kwa wanawake. Vijijini tunahangaika sana. Tunaenda umbali mrefu, maji ndo kichwani. Huu ni mwili na wenyewe unahitaji kupumzika.
Mpaka amekonda jamani, namuona hivi.
Na njia zimeziba zile za kwenda nani? Kale ka njia ka.
Sawa, mimi nimeshakuelewa na ndio maana nimeleta hizi hoja nikawaambia kwamba haya yote yatafanyiwa kazi na tutakapoanza tu mwisho wa kampeni, kama mimi nitakuwa kweli ndo miongoni mwa hao walioweza kuchaguliwa, nikawa ni mwenyekiti.
Niwe tayari mwenyekiti.
Tayari haya mambo yote na matatizo yote.
Wewe yani wewe yani mwenyekiti wewe kiufupi.
Mgombea. Yaani haya unayosema ndio ni maneno mazuri sana. Lakini sio wewe mara ya kwanza kutufikishia hizi habari, kwa sababu hata yule ambaye alikuwa ni mwenyekiti alikuwa anasema haya kama unayosema wewe.
Ndio maana
mwenyekiti oye.
Ngoja kwanza. Alikuwa kiume kwanza, Alikuwa kiume, ni kweli.
Ukumbuke hilo wewe.
Lakini yeye alipokwama sisi hatupajui.
Huyu ni mwanamke.
Na alikuwa ndio mwenyekiti mtawala mpaka sasa hivi.
Naamini wanawake tunaweza.
Sawa sawa.
Lakini
hivi tunaelekea kwenye uchaguzi.
Ndio. Hata rais mwenyewe
anaongea huyu.
Sasa hamna shida. Mimi nawaelewa, sawa? Hamna habari ya jinsia na nini na nini, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Nikubalieni mimi na mnipe kura zenu.
Mwenyekiti oye.
Hizo mimi ninawahakikishia hichi ninachokisema hapa mtakuja kushangaa.
Kura anazo hana.
Anazo.
Kura anazo hana.
Atupe muda kwanza tufikirie.
Tutafikiria, lakini nataka niwaambie
kwa upande wangu mheshimiwa umepita.
Kwamba
unaweza kwenda.
Mwenyekiti.
Mimi sitaki mwenyekiti aondoke hivi.
Kidogo.
Nitarudi.
Mwenyekiti
Basi. Salama mama. Usimpe yoyote ni hapa hapa. Sawa.
Mwenyekiti badilisha chama huyo, sio chama huyo.
Ni kosa kisheria.
Zimeshaanza kuvujia mtendaji.
Wakija watu wa haki za binadamu hapa, ni wewe mama huyu atabaki huyu kijana kama mlisi hapa.
Nini?
Kwake sio huku kwake.
Hapana kakaangu.
Kumbuke wewe unakuwa.
Malezi sio kupiga.
Huyu mtoto hatakusaidia kitu chochote.
Malezi sio kupiga ndugu yangu.
Lakini kaka, tuzungumze, tumfundishe kwa namna nyingine, lakini
Sio, umenielewa? Brother, nisikilize. Nisikilize. Wewe ni mtu mzima kama mimi.
Na hisi chai na yenyewe imekuja kwenye ubongo.
Tunaweza tukamiliki familia kama hivi.
Na chai imekuja kwenye ubongo.
Nisikilize. Umenielewa? Sio, umenielewa? Haya sio malezi. Huu ni uonevu. Watu wa haki za binadamu inakuwa sio vizuri.
Mpeleke kwenye dawati la jinsia la wanawake, mimi nikashtaki.
Wakija watu wa haki za binadamu hapa, ni mmekwenda na utaishia jela wewe.
Kaka nakuomba.
Mtendaji, mwambie mtendaji, ndo maana tukakuchagua uliyesoma.
Kaka, sio na hasira, huyu ni mtoto wetu.
Kwa mwanzo kamjomba wewe bongo pande basi.
Na wewe hata kutukana shenzi, ndio maana unafungwa kamba.
Wewe hiyo sio haki ya mbona unamchapa? Mbona unampiga?
Hata Biblia inasema mchape, sio usimfunge.
Unampiga.
Mtendaji.
Aliyemfunga mtoto alikuwa ni Ibrahimu, alitaka kutoa sadaka.
Mtendaji. Mtendaji, ona.
Unataka kumtoa sadaka?
Ona.
Ni mwana kondoo unataka kumtoa sadaka?
Wewe ndo unajua kulea.
Mtendaji.
Sasa unaonaje tusipoishi naye hata siku?
Mtendaji. Nitatoroka mwenyewe kama Rambo. Mtendaji.
Usijibu.
Basi.
Haya sasa. Huyu hapa.
Aliyemfunga mtoto alikuwa ni Ibrahimu akiwa anataka kutoa sadaka.
Basi
Unataka kumtoa sadaka mtoto?
Na huyo aje hapa, aje hapa.
mtendaji, si tumekusikia, unaweza tu ukaondoka ukatuachia huyu.
Mtolee tu mtendaji. Yeye kashindwa.
Hapana. Hapana, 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 sio taratibu. Wewe nani, hem subiri. Shida nini? Unataka kuchoma nyumba?
Wapi?
Utalala wapi?
Sijawahi kuwaza swala la kuchoma nyumba mtendaji.
Mbona unaonekana kijana smart? Muda kama ungekuwa shambani unajirimia, unakaa unafanya vitu vya ajabu ajabu. Yaweza kuwa huyo anko wako anakuwa yuko sawa kabisa.
Hamna mtendaji.
Acha ujinga, fanya vitu vya maana.
Sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kunywa pombe.
Nyumba unataka kuchoma ya nini? Na pananuka mafuta ya taa hapa.
Sijachoma nyumba.
Nani? Masudi, nenda ukapige magoti basi umuombe mjomba wako msamaha.
Kwa nani?
Muombe msamaha mjomba wako.
Nenda ukamwombe mjomba msamaha.
Kwa nani?
Fanya haraka, muombe msamaha mjomba wako.
Basi
Msamaha wa nini? Msamaha wa nini? Msamaha wa nini? Wa nini?
Kaka.
Mkalee, lea mtoto wako.
mtendaji, toka hapo.
Sitaki
Likichacharuka hilo.
Kaka.
utaona hata siku moja namgusa mtoto wako, utaona.
Mjomba, likichacharuka hilo mtendaji.
Kumbe naonekana mnafiki, unaniletea wewe serikali.
Toka tu.
Mimi hajanileta, nimesikia kelele nikiwa mbali.
Kaka, sijamuita. Sijamuita, sijamwita wote nani kakaangu.
Mtoto analia kama jogoo anawika asubuhi, mpaka kule nasikia.
Sijamuita kakaangu. Tusije tukakosana kakaangu kwa ajili ya mtoto.
Sitaki mazoea.
Nakuomba, nakuomba kakaangu.
Mtendaji, huyu namudu wewe ondoka tu.
Wewe na wewe umeanza kumbe ndio maana unamudu nini?
Kaa hapo hapo.
Kumbe ndio maana unapigwa.
Huyu mtoto kakufikisha dadangu. Umelea.
Nini? Nini?
Umelea tatizo.
Nini hiki?
Mtendaji, mtendaji.
Nini hiki? Hiki nini hiki?
Namaliza na serikali yako ya mtoto.
Ndege waga nalindia ndege.
Muda kama ungekuwa shambani unafukuza ndege, acha ujinga, shika.
Na yeye namleteaga ndege huyu.
Mama Masudi, naenda. Kule ziwani kuna wavuvi bado wanasumbua. Naomba huyu kijana mkae naye kama familia, mzungumze, sio kumtesa hivi. Huyu sio mfugo, mnataka kumtoa sadaka. Kwa hiyo nikishatoka kule mzungumze naye na mimi nitakuja tuzungumze kama familia na uongozi. Sisi tumeelewana? Sitaji ndio yenu hapo. Nimemaliza.
Hapana.
Usinijibu.
Nenda tu mtendaji.
Usinijibu wewe. Ndio maana unateswa. Mimi, wewe.
Mjomba, mimi wewe ni rafiki yangu ila huyu ndo anayechochea ugomvi wa humu ndani. Ndio maana nataka kumnasa. Sikiliza mjomba, mimi na wewe tuwe tu mjomba, mimi nataka tu tuwe kitu kimoja. Haya mambo mengine hawa wana kijiji wana tu. Mjomba, fanya hivi nikae hapo. We mjomba ni mama, hakuna hata shida. Mimi wewe nakuelewa sana, alafu si ni mama. Mimi na mjomba tushapa tunajuana, afu jeshi hili moja
Kaka. Kaka, nakuomba unisamehe.
ameshanisamehe.
Nisikilize dada. Mimi nahitaji kusaidia wewe. Umri unaenda. Na kukusaidia ni huyu mtoto. Lakini mtoto umeshamharibu tayari, umemdekeza. Na niliamini pale ulivyonipigia simu kwamba Masudi amekataa shule. Nikajua kabisa dada kuna sehemu anakosea. Nimekuja nimejionea. Mpaka saizi angalia mtoto ana ndevu lakini anavyofanya utazani mtoto wa miaka 2.
Kwa nini amenilea hivyo? Ndo tumuulize huyu.
Kakaangu.
Kwa nini ananilea hivi?
Sasa unaongea nini?
Nilikwambia kaka tutafute njia nyingine, lakini inaweza ikatuletea matatizo kaka ya kumfunga hivi. Nielewe.
Sijui unanielewa? Unanielewa lakini huyu mtoto umeshamharibu.
Ai, mama, kumbe ndo kaniharibu mimi mpaka leo niko hivyo.
Ona, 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 ona. Wewe upo mtu na mwazibu na cheka nimrekebishe. Wewe unakuja unaniletea na mwanasiasa.
Hapo kwa nini anakukataza kunirekebisha?
Mimi sijamleta yule mtu, kaja hapa mwenyewe. Amesikia kelele kaka, sijui kwa wote ndani. Sijatoka ndani kakaangu. Mbona tunataka kunilaumu kakaangu? Kakaangu, nakupenda kakaangu. Usije ukanichukia.
Mjomba, msamehe mama.
Nadhani umenielewa kakaangu.
Msamehe mama, alikosea.
Na wewe tulia.
Basi. Umenigeuka.
Kaka, mtoto asije akatukosanisha mtoto.
Haina shida. Mimi mama, Mimi
Hatuwezi kukosana. Lakini faida ulichokitengeneza utakiona.
Ya mama.
Huyu hapa nyumba alikuwa anaichoma moto.
Mimi
Ungebakije? Nakuja hapa namrekebisha kidogo tu, kidogo tu. Unanijazia watu. Na wewe unaanza kutetemeka, unatetemeka nini?
Hapana kakaangu.
Mjomba,
Mimi nilichokuwa nakushauri tu
unanisamea au unisamee? Basi. Tua.
Toka.
Wewe. Alafu mjomba, sikia nikwambie, hujavuka bado kwenye umri wa kuchapwa, hujavuka umri wa kuchapwa, nitakuchapa.
Toka hapa basi.
Hapa kuna mtu. Haya sasa.
Kakaangu. Tutafanyaje?
Alafu mama, sikieni.
Mtoto ndio yuko hivyo. Hebu nipishe hapa.
Cha kuwasaidia leo. Basi. Unadhania mimi nakuogopa? Mnalala nje leo wewe na dada yako. Sitaki kabisa mazoea. Kwako hapa. Kwa babangu mnakaa mnaninyanyasa, mnanipiga, mnanifunga makudu, mimi nimekuwa ufagio.
Huu ni mzigo wetu kakaangu, nakuomba.
Kumbe kukustiri tu unajifanya wewe ndio mwewe kunguru. Kwenye nyumba ya babangu mnakaa mnanipiga piga, mnanifunga makudu kama mimi nimekuwa ufagio. Tena hivi leo mnalala nje. Kwa mwanzo ka wewe. Yaani ni hivi, msinisumbue. Tena wewe hujavuka umri wa kuchapwa. Mnalala nje leo.
Na hata siku ile nilikwambia Masudi kashakuwa.
Mnalala nje.
Sasa nisikilize, nisikilize.
Kashaharibika.
Huyu mtoto wala sikuachii. Wala siwezi kuchoka. Sasa kilichobakia naenda kuishi naye porini.
Kwanza bwana mganga, mimi kuna vitu ambavyo nataka unifafanulie.
Sawa.
Biashara nzuri ni biashara ambayo inaambatana na sifa.
Sawa, karibu.
Unaweza ukanipa top 10 ya watu maarufu, watu wazito, watu magwiji, watu ambao tayari walikwisha pita kwenye mikono yako, ambao kweli mimi nikianza kutamka shida zangu nasema nipo mikono salama.
Mpeku Mpalamante.
Mtu wa kwanza Mpeku Mpalamante.
Mimi
Mpeku Mpalamante anatokea nchi gani huyo mtu?
kitu ambacho wewe ukijui ni kitu kidogo sana kwenye maisha yako. Unapoenda sehemu kwa ajili ya shida zako, usiende kujaribu. Usijaribu. Hapa ndio kwa mtatagwiji. Kwa hiyo kama umeleta mambo ya kujaribu, naweza nikachukua ka kitu kamoja hapa nikakufanya kenyewe nikawa na kuangalia hapa. Sawa? Yaani kama umekuja na shida yako, njoo vizuri. Sijaja kujaribiwa, waulize wote wanajua. Na hapo nje umekuta kuna bonge la foleni. Wewe uwezi ukaona.
Sasa kuna foleni, watu hawaonekani, kuna foleni.
Uwezi ukaona. Uwezi ukaona. Hapo nje kuna bonge la foleni. Yaani hapo nje kuna bonge la foleni. Kwa hiyo unapokuwa unakuja hapa, unaweza ukatulizwa na mawenge. Akili kukae sawa. Karibu.
Ah, hiyo inaitwa mawenge.
Tuliza mawenge. Karibu sana.
Sasa
ndio.
Naweza nikaona vyeti vyako hata vya uganga. Ah, basi subiri. Subiri.
Mpeku Mpalamante.
Ah, nimuulize Mpeku Mpalamante. Sasa mimi shida yangu ni moja. Mganga, hapa tunaenda kwenye zoezi la uchaguzi.
Ndio.
Miezi miwili inayokuja mbele. Lakini sasa mimi nataka nisitumie nguvu nyingi kwenye uchaguzi. Nataka uchaguzi wangu uwe wa mtelezo.
Nipate uongozi wa mtelezo. Yaani papa mimi nimekuwa mwenyekiti. Hapo unaweza kunisaidiaje? Kwa sababu ninaoshindana nao wengi naona kama wanaanza kunitikisa tikisa. Wewe unataka ufanye vitu ambavyo vitaona hela yangu utaila kiuhalali.
Mimi kikawaida napoenda kumsaidia mtu lazima kwanza nimwangalie amekaa namna gani. Wewe unapoonekana ni ngumu sana kupata uongozi. Mimi mahela yako ukisema hata uniletee makibunda makibunda na makibunda mpaka kuibundalela, lakini siwezi, kwa sababu nyota yako inaonekana kabisa imesinyaa, yani imesinzia.
Haya ni mambo ya wabingwa haya. Wewe ni Mwita. Mwita, uchawi anaoniletea mimi Mwita ndio ananifanyia mambo ya hivyo. Na mambo ya kubishana bishana sana na mtoto wangu mtoto. Sasa nyota imesinyaa. Iko wapi?
Kikawaida kabisa nyota yako imesinyaa. Yaani imesinyaa, siwezi nikakusaidia. Yaani nakosa msaada na uwezi ukawa kiongozi. Uwezi.
Sasa sisi ndio tunafanya nini? Sasa nyota imesinyaa mganga, tunafanya nini? Nanicheka tena. Haya bwana.
Ni kosa kisheria.
Zimeshaanza kuvujia mtendaji.
Wakija watu wa haki za binadamu hapa ni wewe, mama huyu atabaki huyu kijana kama mlisi hapa.
Nini?
Kwake sio huku kwake.
Hapana kakaangu.
Kumbuke wewe unakuwa.
Malezi sio kupiga.
Huyu mtoto hatakusaidia kitu chochote.
Malezi sio kupiga ndugu yangu.
Lakini kaka, tuzungumze, tumfundishe kwa namna nyingine, lakini
Sio, umenielewa? Brother, nisikilize. Nisikilize. Wewe ni mtu mzima kama mimi.
Na hizi chai na yenyewe imekuja kwenye ubongo.
Tunaweza tukamiliki familia kama hivi.
Na chai imekuja kwenye ubongo.
Nisikilize. Sio, umenielewa? Haya sio malezi. Huu ni uonevu. Watu wa haki za binadamu inakuwa sio vizuri.
Mpeleke kwenye dawati la jinsia la wanawake, mimi nikashtaki.
Wakija watu wa haki za binadamu hapa ni mmekwenda na utaishia jela wewe.
kaka, nakuomba
Mtendaji, mwambie mtendaji, ndo maana tukakuchagua uliyesoma.
sio na hasira, huyu ni mtoto wetu.
Kwa mwanzo kamjomba wewe bongo bwandero.
Na wewe hata kutukana shenzi, ndio maana unafungwa kamba.
Basi.
Wewe hiyo sio haki ya mbona unamchapa? Mbona unampiga?
Hata Biblia inasema mchape, sio usimfunge.
Unampiga.
Mtendaji.
Aliyemfunga mtoto alikuwa ni Ibrahimu, alitaka kutoa sadaka.
Mtendaji. Mtendaji, ona.
Unataka kumtoa sadaka?
Ona.
Ni mwana kondoo unataka kumtoa sadaka?
Wewe ndio unajua kulea.
Mtendaji.
Sasa unaonaje tusipoishi naye hata?
Mtendaji.
Nikikuangalia kabisa, nikitaka ni, yani ukitaka upate kabisa, yani kwamba majivu ya motoni, yani upate kabisa kitu ambacho kinaweza kikakusaidia. Sawa? Unahitaji kupata masharti magumu na unatakiwa uwe na roho ngumu kabisa ili uweze kwenda sawasawa na utapata uongozi.
Sasa hapo kwenye roho ngumu mimi hapa ndo umenipata mimi.
Sawa.
Nimepitia vikosi vitano jeshini.
Sawa.
Nimeweza kuua zaidi ya watu 2000 nilipokuwa jeshini. Nimechinja ng'ombe zaidi ya 70 kwa mkono. Hapa kwenye mambo ya roho ngumu ndio penyewe. Hata mtoto wa kaka yangu ninayeishi naye, naishi naye kiroho ngumu. Kuna mtu hapa anaitwa sijui Big P, huwa akikutana na mimi anakimbia. Kwa kwenye mambo ya roho ngumu hapa ndo penyewe. Nipe masharti. Nipe masharti.
Masharti. Yaani wewe nikikuangalia hivi una mambo ya mbwela sana.
Mbwela.
Ila mbwela zitakata moto.
Mbwela.
Una kitu kinaitwa mbwela.
Mbwela.
Mbwela, mbwela.
Mbwela ni nini?
Mbwela, mbwela ni sawasawa na kuingiza ng'ombe kwenye katundu kadogo kampate yeye.
Mbona na wasiwasi na mapenzi yangu? Mimi mbona kwako nipo tayari.
Mwanamke labda nani? Delila.
Tulia, dawa ikuingie.
Kwenye nyumba ya babangu mnakuwa mnanipiga piga, mnanifunga makudu kama mimi nimekuwa ufagio.
Sasa kilichobakia naenda kuishi naye porini.
Wache mambo ya mbwela mbwela kum.
Sasa hapo si kwenye mambo ya kuua tena.
Inafanya tunagombana,
Sasa hata walemavu wa ngozi wenyewe si wana haki ya kuishi.
tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara Ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji,